Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima, sio? Baada ya kucheza mechi yetu na Ethiopia tumerudi nyumbani vizuri. Tumepata muda wa kurecover. Leo tutaendelea na session training yetu ya mwisho. Jambo linatupa nguvu kwamba wachezaji wote katika afya njema, physical, mentality wako vizuri. Kama ambavyo nimesema, ni mechi yetu ya mwisho ambayo inataka maamuzi, sio? Na nafikiri tunalijua hilo na tunajaribu kuhakikisha kwamba tunapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata result. Mimi nafikiri tuko vizuri kwa kipindi hiki kuliko wakati wowote ule. Naamini kwamba wachezaji wanalijua hilo, technical bench tunalijua hilo, so bado sijaona pressure yoyote na naamini kwamba tutapata matokeo mazuri kesho.
AFCON mfululizo 2019, 2023, timu ilipitia magumu mpaka kwenda kufuzu, ambayo inaonekana katika hatua hii pia kwamba ni lazima kushinda ili kuweza kufuzu. Hili linakupa moyo kwamba kwa namna ambavyo timu ilifuzu 2019 na 2023 basi.
Of course yes. Maanake kwamba hatujawahi kuingia AFCON kirahisi rahisi, sio? So for experience all the time tumeingia, tunapata mechi ya mwisho ndio inaamua, inafanya maamuzi, na imerudia tena mara hii. Tumejaribu kupush mwanzo kuhakikisha kwamba tunapata qualify mapema inavyowezekana. Nafikiri nafasi yetu ya mwisho iliyobakia. So for experience all the time tuna qualify kwenye mechi ya mwisho, na this time inshallah tuta qualify kwenye mechi ya mwisho.
Maswali kwa kocha.
Bahati nzuri katika mara zote mbili ambazo tumequalify nilikuwa nipo, sio? Kwa hivyo ni pressure kawaida kwangu mimi, sio? So nilikuwa hapo 2018, 2023. Kwa hivyo mimi sina pressure sana, sio? Na kwa jinsi ambavyo tumetrain, kwa jinsi ambavyo wachezaji wana mwamko wa kutaka kupata matokeo, na tumecheza na Guinea, tumeiona, tumeona weakness zao na strength point zao. Kwa hivyo mimi sina shida sana na naamini kwamba kama ambavyo nimesema mwanzo, tutapigana kuhakikisha tunapata matokeo. So sina pressure mpaka sasa, sijakuwa pressure na wala sina pressure na mchezo. Bahati nzuri baada ya kupoteza mechi mbili na Guinea, mimi binafsi nilijua kwamba tunahitaji kushinda mechi ya mwisho, sio? Kwa hivyo sio swala la kujiandaa kwa leo jana na leo, ni swala mimi psychological nilijiandaa kwa muda mrefu na nilijua kwamba kwa matokeo ambayo yanaendelea itabidi tupate matokeo mazuri mechi ya mwisho. Kwa hivyo tulijiandaa na tuko vizuri. Kama ambavyo nimesema, hatujakuwa na pressure, wachezaji wako vizuri, technical bench liko vizuri. Tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha ili tuweze kupata matokeo au kuwin kwenda AFCON lazima tushinde. So tutapigana na naamini kwamba tutashinda. Sizungumzii kikosi, nazungumzia timu in general. Hakuna timu ambayo imeshinda kwa mechi moja. Hata wale hapo mwanzo waliweza kucheza vizuri, sio? Na nafikiri ni mwendelezo wa mpira uko hivyo, sio? Consistency ndio kitu cha msingi kuliko kuangalia sijui mechi hii mechi ile. Maana nafikiri wote tangu tumeanza tumekuwa as a team mpaka ambapo tupo. Nafikiri baada ya mazoezi ya mwisho leo tutaweza kuona nani anaweza kuanza na nani anaweza kuwa kama sub, sio? Kwa hivyo acha tumalize section training ya jioni ndio tutapata solution. Kwanza ni mechi ya matokeo, kwamba lazima sisi tupate matokeo, tunahitaji kushambulia ili kuhakikisha kwamba tunaweza kufunga, lakini at the same time tunahitaji kudefend as a team. Lazima tuwe na discipline nzuri ya kwenye kujilinda. So kitu cha kwanza ambacho tuna focus ni kuhakikisha tunacheza kwenye high discipline ya attacking na defensive katika maeneo yote mawili, sio? Na naamini tukiwa wazuri kwenye kushambulia, tukiwa na discipline katika pitch, tukijilinda vizuri as a team, compact, tutaweza kufanikiwa yale malengo yetu. So issue mbili, ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunashambulia katika mpangilio maalum, lakini na cha pili ni kuhakikisha kwamba tuna defend kadri ambavyo inawezekana ili tuweze kuhakikisha kwamba Guinea hapati nafasi ya kuweza kuscore. Kulingana na swala ambalo nimejibu, mimi nafikiri baada ya section yetu ya mwisho leo tutaweza kupata nani anaweza kucheza au nani hawezi kucheza, sio? Sababu tunafanya training, unaweza kupata mchezaji akapata injury katika last minute, anapata injury kwenye warm up, sikwambii kwenye section training. Kwa hivyo tutapata majibu nani anaweza kucheza, nani anaweza kucheza baada ya mazoezi yetu ya mwisho leo jioni. Of course tunajaribu kukaa na wachezaji kuhakikisha kwamba imekuwa na mentality kwamba hatuwezi kuscore nyumbani, sio? Au hatupati matokeo mazuri tunapocheza nyumbani. Na nafikiri kitu hicho tunahitaji kukiweka pembeni, sio? Kama ambavyo nimesema mapema kwamba kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima, sio? Baada ya kucheza mechi yetu na Ethiopia tumerudi nyumbani vizuri. Tumepata.
Jambo linatupa nguvu kwamba wachezaji wote katika afya njema, physical, mentality wako vizuri. Kama ambavyo nimesema ni mechi yetu ya mwisho ambayo inataka maamuzi, sio? Na nafikiri tunalijua hilo na tunajaribu kuhakikisha kwamba tunapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata result. Mimi nafikiri tuko vizuri kwa kipindi hichi kuliko wakati wowote ule. Na naamini kwamba wachezaji wanalijua hilo, technical bench tunalijua hilo, so bado sijawa na pressure yoyote na naamini kwamba tutapata matokeo mazuri kesho.
AFCON mfululizo 2019 2023, timu ilipitia magumu mpaka kwenda kufuzu, ambayo inaonekana katika hatua hii pia kwamba ni lazima kushinda ili kuweza kufuzu. Hili linakupa moyo kwamba kwa namna ambavyo timu ilifuzu 2019 na 2023 basi.
Of course yes. Maanake kwamba hatujawahi kuingia AFCON kirahisi rahisi, sio? So for experience all the time tumeingia, tunapata mechi ya mwisho ndio inaamua, inafanya maamuzi, na imerudia tena mara hii. Tumejaribu kupush mwanzo kuhakikisha kwamba tunapata qualify mapema inavyowezekana. Nafikiri nafasi yetu ya mwisho iliyobakia. So for experience all the time tuna qualify kwenye mechi ya mwisho, na this time inshallah tuta qualify kwenye mechi ya mwisho.
Maswali kwa kocha.
Bahati nzuri katika mara zote mbili ambazo tumequalify nilikuwa nipo, sio? Kwa hivyo ni pressure kawaida kwangu mimi, sio? So nilikuwa hapo 2018, 2023. Kwa hivyo mimi sina pressure sana, sio? Na kwa jinsi ambavyo tumetrain, kwa jinsi ambavyo wachezaji wana mwamko wa kutaka kupata matokeo, na tumecheza na Guinea, tumeiona, tumeona weakness zao na strength point zao. Kwa hivyo mimi sina shida sana na naamini kwamba kama ambavyo nimesema mwanzo, tutapigana kuhakikisha tunapata matokeo. So sina pressure mpaka sasa, sijakuwa pressure na wala sina pressure na mchezo. Bahati nzuri baada ya kumaliza mechi mbili na Guinea, mimi binafsi nilijua kwamba tunahitaji kushinda mechi ya mwisho, sio? Kwa hivyo sio swala la kujiandaa kwa leo jana na leo, ni swala mimi psychological nilijiandaa kwa muda mrefu na nilijua kwamba kwa matokeo ambayo yanaendelea itabidi tupate matokeo mazuri mechi ya mwisho. Kwa hivyo tulijiandaa na tuko vizuri. Kama ambavyo nimesema, hatujakuwa na pressure, wachezaji wako vizuri, technical bench liko vizuri. Tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha ili tuweze kupata matokeo au kwenda AFCON lazima tushinde. So tutapigana na naamini kwamba tutashinda. Sizungumzii kikosi, nazungumzia timu in general. Hakuna timu ambayo imeshinda kwa mechi moja, hata wale hapo mwanzo waliweza kucheza vizuri, sio? Na nafikiri ni mwendelezo wa mpira uko hivyo, sio? Consistency ndio kitu cha msingi kuliko kuangalia sijui mechi hii mechi ile. Maana nafikiri wote tangu tumeanza tumekuwa as a team mpaka ambapo tupo. Nafikiri baada ya mazoezi ya mwisho leo tutaweza kuona nani anaweza kuanza na nani anaweza kuwa kama sub, sio? Kwa hivyo acha tumalize section training ya jioni ndio tutapata solution. Kwanza ni mechi ya matokeo, kwamba lazima sisi tupate matokeo, tunahitaji kushambulia ili kuhakikisha kwamba tunaweza kufunga, lakini at the same time tunahitaji kudefend as a team. Lazima tuwe na discipline nzuri ya kwenye kujilinda. So kitu cha kwanza ambacho tuna focus ni kuhakikisha tunacheza kwenye high discipline ya attacking na defensive katika maeneo yote mawili, sio? Na naamini tukiwa wazuri kwenye kushambulia, tukiwa na discipline katika pitch, tukijilinda vizuri as a team, compact, tutaweza kufanikiwa yale malengo yetu. So issue mbili, ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunashambulia katika mpangilio maalum, lakini na cha pili ni kuhakikisha kwamba tuna defend kadri ambavyo inawezekana ili tuweze kuhakikisha kwamba Guinea hawapati nafasi ya kuweza kuscore. Kulingana na swala ambalo umenijibu, mimi nafikiri baada ya section yetu ya mwisho leo tutaweza kupata nani anaweza kucheza au nani hawezi kucheza, sio? Sababu tunafanya training, unaweza kupata mchezaji akapata injury katika last minute, anapata injury kwenye warm up, sikwambii kwenye section training. Kwa hivyo tutapata majibu nani anaweza kucheza, nani anaweza kucheza baada ya mazoezi yetu ya mwisho leo jioni. Sio? Of course tunajaribu kukaa na wachezaji kuhakikisha kwamba imekuwa na mentality kwamba hatuwezi kuscore nyumbani, sio? Au hatupati matokeo mazuri tunapocheza nyumbani. Na nafikiri kitu hicho tunahitaji kukiweka pembeni, sio? Kama ambavyo nimesema mapema kwamba